What it do, good people? Hope mko fresh sana. Mimi niko poa, niko mukiden of course. As usual, niko hapa kwa ajili ya kusababisha kile kitu ambacho kinakuhusu wewe. Ni zile trending stories zote ambazo zinakufikia kwa wakati muwafaka kabisa. And niseme asante sana kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe The Minute TV kwa ajili ya kupata info kwa wakati kabisa, lakini usiwe mchoyo, hebu msanue mwingine kwamba afanye hivyo ili na yeye pia aungane na sisi kwenye hii dunia yetu ya kijanja, au vipi bana? Yes, leo natua kule maandishi mawili, eh? Yeah, SA, South Africa. Maskani ya mwanadada Zarina Hassan, Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady, Mama T, Mama Nilan pia unaweza kumuita hivyo. Kunani, imekuwaje? What is popping there? Well, tunarudi nyuma kidogo. Miezi kadhaa, is it miezi kadhaa ama wiki kadhaa? Wiki kadhaa hivi, Zari alikuwa anatupiwa maneno mengi sana kwamba sasa hivi anaishi na King Bae ambaye ni mpenzi wake mpya, lakini tunamuona anaishi na King Bae lakini kwenye nyumba ambayo inamilikiwa na Diamondplatnumz, nyumba ambayo ilinunuliwa na Diamondplatnumz kwa ajili ya Zari kuishi na watoto wa Diamond. Lakini imekuwa vice versa kwamba right now Zari anaishi kwenye nyumba ile ile ambayo imenunuliwa na pesa za Diamond. Anaishi na mwanaume wake King Bae. So wananzengo wakawa kama wamevimba hivi like, kama wewe kweli wewe una pesa unajiita Zari the Boss Lady, kwa nini unaishi kwenye nyumba ya mwanaume ya mzazi mwenzio, unamleta mwanaume wako mwingine, you know? So ilikuwa issue sana, nakumbuka ilikuwa issue sana mpaka nakumbuka mpaka Zari akawa anatukana matusi ya nguoni, matusi makubwa sana because of that, kwa sababu ilikuwa ni issue, kila mtu anaongea kwa namna yake. Watu wengi walichukulia ile kitu negative kwamba it's not okay kwa mzazi mwenzako kukuheshimu, kukutafutia makazi mazuri kwa ajili ya wewe ukae na watoto wake, alafu wewe tena baada ya kuwa mmetofautiana ukamleta mwanaume mwingine na akaishi kwenye ile nyumba, and still unajiita wewe ni boss lady, na still unasema kwamba mwanaume unadate naye pia ana pesa, inakuwaje? So wabongo wengi walikasirika na wakamtaka Zari kama yeye ana pesa kweli atafute makazi yake. And well, kama baada ya siku mbili tatu hivi, hata wiki haikufika, tukaona Zari kapost picture ya nyumba nyingine tofauti na ile ambayo amepewa na Diamond. Not kupewa by the way, ambayo anaishi na watoto wa Diamond, you see. So ikawa hivyo, tukasikilizia tukasema, watu wakawa wanasema hey, huyu mama ni mama show off kwa sababu anapenda sana kujionyesha. So it seems like ameenda kupanga hiyo nyumba and take some pictures kwa ajili ya kuwarusha roho wa bongo na vitu kama hizo. Well, hiyo ikawa imezima, lakini imekuja kuibuka tena mara baada ya Diamondplatnumz kumzawadia mama yake mzazi zawadi ya nyumba.
Picked one of our favorite colors, blue.
Yeah.
Asante mama. Nani anafungua? Mheshimiwa, nani anafungua?
Yes. Okay.
Yes.
Unataka mwongozo?
Okay, naomba mtu
Kuna we have a superstar for film in Tanzania. We call it Gabo.
Yes. Gabo.
Yes, Gabo. Wherever you are.
Gabo. Wapi makofi tafadhali? Gabo.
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 Okay.
Ita Mkenya mmoja hata nawe pia. Nani?
No.
Bahati. Bahati. For the sake of luck, njoo utupe bahati.
Bahati.
Njoo utupe bahati.
Bahati amesema akaoa kila mwaka anazaa. Kuna school fees na school bus.
Pole pole kaka. Bro, usituangushe basi. Ni mali yake.
Geukia kule, fungua.
Ni mama amechukua hiyo.
Ya mama. Song for mama. Open it.
Chunga huo Mkenya si.
Anaweza kabisa.
Security please. Security tukue standby. Asije ka.
Read it.
Nyumba.
Shinda nyumba.
Ameshinda nyumba.
Siku ya birthday yake ambayo nilikuwa ni ile siku ya The Great Gatsby ambayo ilifanyika pale Mlimani City. So baada ya tukio hilo tumepumzika kama siku moja, Zari katupumzisha kama siku moja. Then kaja kutuonesha nyumba yake sasa, namna ambavyo anaonekana ndani. Na kujinadi kwamba sasa hivi yuko kwenye makazi mapya. So ni kama ana confirm kwamba right now amesha move on kutoka kwenye ile nyumba ambayo wabongo mlikuwa mnamsimangia, nyumba ya kaka yenu Diamond, na sasa hivi yuko kwenye nyumba yake mwenyewe. Aya, mtasema nini tena? Kwa hiyo imekuwa ni kama kupimana ubavu hivi na Diamond, like utaniambia nini? So wewe umemnunulia mama yako nyumba and I have my own house pia, kwa hiyo hatutishani, something like that. Sielewi inakuwaje kwamba Zari ni mtu ambaye anapenda sana show off, ama anapenda sana sifa, ama ndo ile kutumia pesa ikuzoee. All in all, tuache wenyewe na mahusiano yao, na pesa zao na vile ambavyo wanazitumia, kwa sababu hata wanavyozitafuta jamani hatujui na hatukuwepo. So kama unavyoona some pictures hapo Zari amepiga ndani, kutuonesha namna gani nyumba yake inavyoonekana and stuff like that. So unaweza comment chochote kuhusiana na hii nyumba ya Zari. Wewe una maoni gani? Is it okay kucompete na mzazi mwenzie, kwamba kupimana ubavu au kumuonesha kwamba anaweza kufanya vitu ambavyo yeye pia anavifanya, ama ni vipi? Unamshaurije Zari? Angekaa tu kimya afanye mambo yake in silent, ama aendelee kutushowia, kutuonesha kila movement ambayo anafanya? Which is better? Kipi ni kizuri? Ila kwa jinsi ambavyo mnamjua Zari, damn, sijui kama anaweza kakaa kimya kwa kweli. And mbali na hilo, harusi soon kwa mujibu wa Zarina Hassan, ndoa yeye na King Bae very soon inatarajiwa kufanyika, na kwa mujibu wake itakuwa ni ndoa ya kifahari sana ambayo itagharimu kiasi kikubwa sana cha pesa kwenye hiyo ndoa. All in all, all the best Zari the Boss Lady. Mimi nisikose kadi jamani, I really wish to be there. At least ni wainform watu wangu nini ambacho kitakuwa kina happen pande za SA. Yes. Bwana, hebu tuache na mambo yao. Mimi niseme shukrani sana kwa kuendelea kutune in The Minute TV, lakini pia niendelee kukusisitiza kupita kwenye zile social media handles zetu, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni The Minute TV. It is your girl Mr. Come right here.